Okay. Bwana Yesu apewe sifa. Mnanisikia vizuri? Kwamba tunajifunza somo linalosema umuhimu wa kuhudhuria nini? Ibada zote. Sawa? Nikasema kwamba moja kati ya ishara ambayo itaonyesha huyu mtu ameokoka na wokovu wake uko hai, mtu huyu ataonekana akihudhuria katika ibada za kanisa husika kwa mujibu wa taratibu za kanisa hilo walivyopanga. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo tukisema kwamba mfano kwetu hapa sisi ratiba zetu za ibada siku za katikati ni siku ya Jumanne, Alhamisi, lakini pia na Jumapili. Kwa hiyo ili huyu mtu aonekane kweli ameokoka na ameamua kumfuata Yesu, ndani yake anakuwa na kiu, lakini pia anakuwa na njaa. Bwana apewe sifa sana. Anakuwa na kiu ya neno la Mungu, lakini pia anakuwa na njaa ya neno la Mungu ambalo ni chakula. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na kiu ya kutaka kujifunza, ya kutaka kujua kweli, ya kutaka kuelewa mambo na aweze kutembea na Mungu kisawasawa. Kwa hiyo mtu anapookoka, anapomkiri Yesu, ndani yake kunajengeka shauku. Automatically tu inakuwepo shauku ya kuweza kutamani kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hii kiu na njaa inamfanya sio kwamba asukumwe, inamfanya kwamba sio kwamba aambiwe leo ni siku ya ibada, inamfanya kwamba sio mpaka labda apigiwe simu na mchungaji. Automatically tu mwenyewe ile kiu na ile njaa inamuongoza. Bwana apewe sifa sana, kwamba leo ni siku ya ibada na mimi ninastahili niweze kwenda nyumbani mwa Bwana nikaweze kujifunza neno la Mungu. Bwana apewe sifa sana. Haki itakapopelekea kutamani kumtafuta Mungu kila siku na kupenda kujua njia zake za Mungu. Kwa hiyo ile kiu, ile njaa inampelekea kutamani kila inapoitwa leo, kutamani kujifunza neno la Mungu, njia za Mungu, kuwa karibu na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ukisema umeokoka, umekombolewa na Yesu, lakini ukweli wewe hauhudhurii ibada zote, hauhudhurii ibada zote, manake bado kuna ulakini kwenye wokovu wako. Kwa nini? Tunapokombolewa tunajengewa ndani kiu ya kutamani kujifunza neno la Mungu. Kwa nini? Manake bila kujifunza neno la Mungu hautokuwa na maarifa yanaweza kukusimamisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu aliyeokoka anakuwa na kiu na njaa ya kusoma neno la Mungu, la kujifunza neno la Mungu. Anakuwa na kiu ya vitu fulani ambavyo vinahusiana na ufalme wa Mungu. Anakuwa anatamani kuweza kujifunza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini? Ndani yake ana kiu. Bwana apewe sifa sana. Ana kiu ya kujifunza. Kujifunza nini? Neno la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na kiu ndani yake ya kuweza kutaka kujifunza neno la Mungu. Bwana apewe sifa sana. Lakini huyu mtu pia aliyeokoka, anayetembea na Mungu sawa sawa, ndani yake pia anakuwa na ile hali ya kutamani kuomba. Kwa hiyo anakuwa na mzigo ndani yake wa kuomba, mzigo ndani yake wa kutamani aweze kutembea na Mungu kwa viwango fulani. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo hii hali inakuwepo ndani ya mtu. Hii hali sio ya kulazimishwa, ila automatically tu inakuwepo ndani ya mtu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo anatamani kuwa karibu na Mungu zaidi. Mtu aliyeokoka na mtu ambaye anatembea na wokovu wake sawa sawa, anatamani kuwa karibu na Mungu. Kwa nini hivyo? Sisi ni roho. Kwa maroho maana yake ni lazima tutamani kuyafanya mapenzi ya Baba, ambayo pia Mungu wetu yeye pia ni roho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ni mtu wa ibada. Bwana apewe sifa sana. Yaani kama sisi hapa tulipo ni lazima tuwe watu ambao tuna kiu, tuna njaa. Njaa hii ni njaa ya neno la Mungu. Tuwe na kiu ya kutaka kujifunza, tuwe na kiu ya kufika nyumbani mwa Bwana kuweza kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tusome kitabu cha Matendo ya Mitume Sura ya pili na mstari wa 46 hapo nikuonyeshe jambo tukienda hatua kwa hatua. Matendo ya Mitume sura ya pili mstari wa 46, maandiko yanasema hivi: na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hawa tunaona ni mitume ambao wao baada ya kuijua kweli, baada ya kuambatana na Yesu na hata baada ya Yesu kuondoka kwenda kutuandalia makao, hawa mitume ambao wamefanya kazi kubwa mpaka leo injili imetufikia, mpaka leo injili hii tunaihubiri, mpaka leo tumetambua kwamba Yesu Kristo alikuwepo na alitufia msalabani. Maandiko yakaandikwa, mitume ambao ndio waliobeba kijiti kutoka kwa Yesu kuanza kuhubiri tena kwamba walidumu hekaluni, manake wakifundishana, wakijifunza neno la Mungu, walidumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Ukweli kama ukisema umeokoka lakini haudumu kwenye kutafuta neno la Mungu ambalo ni chakula, yani wewe kuharibikiwa ni rahisi sana, uvamizi ni rahisi sana, kuacha wokovu ni rahisi sana. Kila ambacho kinatusimamisha ni neno la Mungu, kwa sababu roho chakula chake ni neno la Mungu. Kwa hiyo kadiri ambavyo unavyonyenyekea na kuutafuta uso wa Bwana na kufika hekaluni mwake, yani kanisani, kama hawa mitume walivyokuwa wakidumu, maanake walikuwa ni sehemu yao, ni desturi ya wao kuwemo hekaluni kuweza kujifunza neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anaposema ameokoka lakini hatamani kwenda kanisani, hataki kwenda kanisani, ukweli wokovu huo ni batili, hawezi akaishi kama vile ambavyo Mungu anataka. Ila tunapodumu katika mafundisho, tunapodumu katika kumtafuta Bwana, tunapodumu kwenda kanisani kama hivi ambavyo tumekuja, manake tunapata mafundisho ambayo yanatusimamisha, ambayo yanatupiga msansa na kusimama kwenye wokovu ambao tuko nao. Kwa mitume hawa tunaona kwamba wao walidumu kwa namna hiyo, ambao sasa ni vielelezo hata sisi kwenye maisha yetu, kwamba ni lazima tuwe na hali ya kuwa ni watu ambao tunapenda ibada. Ni mtu ambaye unapenda kuhudhuria ibada zote. Kwa nini? Kwenye ibada unapokwenda yako mambo ambayo unafundishwa na kuyapata, na kupitia hiyo pia unapata ufahamu wa kwako unakuwa, lakini pia yako mambo ambayo Mungu atazungumza nao kwenye ibada husika. Bwana asifiwe sana. Ni lazima tukutane mahali pamoja alipopachagua Mungu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Kwa ni lazima, yani unayeitwa Mkristo uliyeokoka, ni lazima uweze kukusanyika pamoja na wenzako kama hivi, tuweze kujifunza neno la Mungu kwa ujumla, kujenga ufalme wake kiujumla, kwamba ni lazima tuwe na mahali ambapo tutakusanyika. Manake kama hapa Mungu amepachagua kwamba ni sehemu ya kwake tukusanyike, tujifunze neno la Mungu, lakini pia pamoja na kujifunza neno la Mungu tuanze kuwa na mikakati ya namna ya kuweza kujenga ufalme wa Mungu. Fungua kitabu cha Kumbukumbu la Torati 12 12 12 mstari wa 5. 12 mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi, hiyo 12 mstari wa 5. Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo, nawe uende huko. Kwa hawa ni wana wa Israeli wanaambiwa. Hili andiko linatuhusu sisi kwamba kumbe kuna mahali ambapo Bwana anapachagua. Sasa hawa wanaambiwa muelekeze nyuso zenu huko, muende huko. Kwa hiyo manake kuna umuhimu wa kukutana pamoja. Kuna umuhimu tuliookoka tuwe na mahali pa kukutania ambapo Bwana amepachagua.
Sisi hapa ni Bwana amepachagua kwa maana ya kwamba tuweze kufanya kusanyiko la pamoja, tufundishane neno la Mungu na hatimaye tuukulie wokovu ama tuzidi kumfahamu Mungu, lakini pia na kufikia kuanza kuzitenda kazi zake. Tunaposema huyu ni mchanga kiroho ama huyu tayari amefikia utu uzima kwenye mambo ya rohoni, manake anayeitwa mtu mzima kwenye mambo ya rohoni, huyu mtu amekuwa na muda na Mungu, amekuwa akimpa muda Mungu, amekuwa ni mtu ambaye anahudhuria kwenye ibada, na mwisho wa siku ule ukomavu wa kwake unaanza kuonekana, na wakati mwingine anaanza kuaminiwa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hatuwezi tukapata matokeo. Kwa nini? Hatujampa Mungu nafasi kwenye maisha yetu, kwamba kuweza kumtengea muda ama kuheshimu ule muda ambao umewekwa mahali ambapo wewe unaabudu kama sehemu ya makutanio ya kuweza kuabudu pamoja na kujifunza neno la Mungu. Bwana apewe sifa sana. Kwa baada ya kuokoka, Biblia inatueleza ni lazima tuwe tunakusanyika pamoja. Baada ya kuokoka, maandiko yanatueleza kwamba ni muhimu, ni lazima tuwe tunakusanyika pamoja. Kwa nini tunakusanyika pamoja? Kuweza kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tufungue kitabu cha Waebrania sura ya 10:12. Waebrania sura ya 10:25. Maandiko yanasema hivi: wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa anasema hivi, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Kwa hiyo ni lazima mtu aliyeokoka, ama ni lazima sisi wa Kristo ambao tumefanyika kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, ni lazima tuwe na mahali ambapo tunakutana. Ndio ambapo Bwana amepachagua, kama hapa ambapo tulivyo kwamba Mungu amepachagua. Hasa kama Mungu amepachagua, ni sehemu ambapo tunakutana. Aha. Kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane. Kwa hiyo eneo hili tunapokutana, yako mafundisho mbalimbali yatakayotoka, yatakayotuonya, yatakayotuelekeza. Kwa hiyo kadri ambavyo unapokea yale mafundisho, hata kama mtu ulikuwa unataka kukengeuka, hata kama mtu ulikuwa umeshaanza kwenda kwenye njia ambazo si sawa, kupitia yale mafundisho ambayo ndani yake yana maonyo, ndani yake yana maelekezo, unaweza kukuta kwamba mtu anaanza kurudi, ama kila ambacho alikuwa ameamua kukifanya anagaili. Kwa nini anagaili? Kwa sababu ya mafundisho, kwa sababu ya neno la Mungu ambalo limetoka. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anasema na tuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Kwa hiyo inabidi tufanye hivyo, tuwe na namna hiyo na desturi hiyo ya kukutana na kuweza kufundishana neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza kukuta mtu mwingine anasema mimi bana nimeamua siendi kanisani. Mimi bana nitakwenda kufanya ibada zangu hapa hapa nyumbani mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wako watu wa namna hiyo. Lakini kusanyiko, Mungu amesema ni lazima tukusanyike. Na ukweli kwamba unajidanganya, kwa sababu ukichukua Biblia yako, yani kusoma Biblia nyumbani, kujifunza neno la Mungu, kwa kila mtu tunatakiwa tufanye hivyo. Lakini umuhimu wa kusanyiko ni kwamba pale unakutana na mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta na Bwana akamteua kwa ajili ya hiyo kazi. Kwa hiyo Mungu anapomsimamisha kwa neno, manake anaweza akasimama na neno hilo, lakini akiwa madhabahuni akawa na ufunuo juu ya jambo fulani. Sasa lile jambo fulani ambalo linaleta ufunuo, inawezekana likawa linagusa maisha kwako. Lakini pia katikati ya hiyo ibada ambayo umehudhuria, kwamba Mungu anaweza akamsemesha mtumishi jambo lolote linalohusiana na maisha kwako. Sasa ukikaa nyumbani ukasema mimi imradi nimeokoka, ibada zangu nitazifanyia nyumbani, yako mambo ambayo wewe hautoyapata. Na ukweli tu kwamba ukilisoma neno mwenyewe, Kuna vitu ambavyo utavielewa na kuna vitu ambavyo hautovielewa. Kama vile ambavyo mtu amefika kanisani alafu mtu aliyepakwa mafuta anafundisha kwa nafasi ambayo Mungu amempa iko tofauti sana. Bwana Yesu apewe sana. Iko tofauti sana. Kwa hiyo inawezekana kwenye ibada hiyo Mungu amekusudia azungumze na wewe. Inawezekana kwenye ibada hiyo Mungu amekusudia akuponye. Kwa hiyo kuna neno ambalo Mungu ataliachilia kupitia mtumishi azungumze na wewe, na kupitia kuzungumza na wewe ama kusema na wewe na kuomba ndio sehemu ya wewe kuweza kutoka kwenye hilo tatizo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo kupitia maandiko tunaona uko umuhimu wa sisi tulio wana wa Mungu kuweza kufanya kusanyiko la pamoja. Na wewe uliokoka unayelikiri jina la Yesu Kristo, nikiwemo mimi pia, ni muhimu pia kuweza kuwa na kusanyiko la pamoja, kujifunza neno kwa pamoja, kuonyana na kuelekezana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Mtu anapokaa nyumbani anaweza akawa anaharibikiwa, lakini yeye anajiona sawa. Lakini unapokuja kwenye kusanyiko, kuna namna ambavyo Roho Mungu anaweza akasema na wewe. Kuna namna ambavyo Mungu anaweza akazungumza na wewe. Kwa hiyo ukajikuta kutoka kwenye ule uharibifu ambao ulikuwa unauendea, unajikuta unauepuka. Kwa nini? Manake uko ndani ya kusanyiko na Mungu ameamua kuzungumza na maisha ya kwako katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo uko umuhimu wa kufanya kusanyiko kwa pamoja. Uko umuhimu wa kuhudhuria ibada zote. Hebu angalia ni mara ngapi wewe kwa wiki huwa unafika kwenye ibada. Je, ni mtu ambaye unaonekana Jumapili tu? Kuna vitu gani ambavyo hapa katikati unavikosa ambavyo ungekuwepo ndani ya ile kusanyiko, Mungu pengine angeweza kusema na wewe, ama pengine lile neno lingeweza kugusa maisha yako, pengine yale maombezi ambayo tunayafanya hapa yangeweza kugusa engo fulani ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ingetokea hivyo kwenye kusanyiko, ndani yake Mungu huwa anafanya yaliyo ya kwake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Hata Yesu mwenyewe alihudhuria kwenye ibada. Alienda kwenye nyumba za ibada. Alienda kwa ajili ya kuweza kujifunza neno la Mungu. Alienda kufanya kusanyiko kwa pamoja. Hebu tuangalie kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 24. Tuone hapo Luka sura ya 2 mstari wa 24. 24 49. Akawaambia, kwani kunitafuta? Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu? Huyu ni Yesu anawaambia wazazi wake, kwa nini mnanitafuta? Kwani hamkufahamu inanipasa niwemo nyumbani mwa Baba yangu? Bwana pesa sana. Kwa nini mnanitafuta wazazi wangu? Hivi nyinyi hamuelewi kwamba ilinipasa mimi, inanipasa mimi, inanilazimu mimi niwemo kwenye nyumba ya Baba yangu? Mahali ambapo Mungu amepafanya liwe kusanyiko lake ni mahali pake hapo, ni nyumba ya Bwana, ni mahali ambapo Bwana amepachagua. Kwa hiyo sisi tulio watoto wake, manake kwa taratibu ambazo tumeziwekea, ambazo Mungu anaziheshimu kwa habari ya kumwabudu yeye, kwamba inatulazimisha tuwemo nyumbani mwa Baba ili tupate maelekezo, ili tuyafanye mapenzi yake. Maanake yeye anataka tumwabudu yeye, anataka tujifunze mapenzi yake. Kwa hiyo Yesu anawaambia wazazi wake, kwani hamkufahamu? Kwa maana nyingine, wazazi wa Yesu hapa wanafundishwa jambo na Yesu mwenyewe. Anawaambia kawaida ya mtu aliyeokoka, kawaida ya mtu ambaye anaitwa mwana wa Mungu, inampasa muda kama huu kwamba awe kwenye nyumba ya ibada. Kwa hiyo Yesu mwenyewe ambaye alikuja kwa ajili ya kutuokoa sisi, ambaye ni Mungu 100%, mwanadamu 100% aliyevaa mwili, anaonyesha kwamba kuna umuhimu wa kuingia kwenye makusanyiko kwenda kujifunza.
Bwana pesa sana. Na ndio maana aliingia mahali. Kuna mahali ambapo maandiko yalikuwa yanachanganywa na viongozi wa Wayahudi waliokuwepo kipindi hicho, Mafarisayo, Masadukayo, aliweza kuwaeleza ile ambayo ni kweli ya Mungu. Kwa nini wamekusanyika? Kwa hiyo ndani ya kusanyiko iko elimu ya kimungu ambayo mtu unaweza kuipata tofauti na wewe utakapokuwa mwenyewe mazingira ya nyumbani. Bwana pesa sana. Kwa Yesu anatuonyesha hapo. Hebu tuangalie tena Luka hiyo hiyo. Luka 4:14 na 16 tunasoma hapo. Inasema hivi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Kwa unaona Yesu alikuwa anaingia kwenye masinagogi. Masinagogi ndio leo tuseme kwamba ni kanisa. Anaingia, anawafundisha. Kwa hiyo unaanza kuona kusanyiko lilikuwepo tangu enzi hizo. Watu walikuwa wanakusanyika ili waweze kujifunza. Yesu naye alikuwa anaingia kufundisha. Maanake sisi tulio wanafunzi wa Yesu Kristo, wana wa Mungu, lazima tuwe na mahali ambapo tunapata chakula cha kiroho, tunafundishwa neno la Mungu. Bwana apewe sifa sana. Lakini mstari wa 16 inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyo desturi yake, akasimama ili asome. Kwa hiyo siku ya Sabato, siku ambayo wanakutanika kuabudu, anasema akaingia kwenye sinagogi kama ilivyo desturi yake. Kwa hiyo Yesu kusali ilikuwa ni desturi yake, ilikuwa ni desturi yake, ni kawaida kabisa. Yaani ni jambo, unajua desturi, mila na desturi wakati mwingine zinalisishwa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ulikuwa huwezi ukamtenga nalo kwa sababu ni desturi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Desturi yako ni ipi? Ikifika wakati wa kwenda kusali ndio wakati wa kulala. Eti desturi yako ni ipi? Yesu anaonyesha kwamba desturi yake ilikuwa ni kuingia kwenye masinagogi na kuanza kufanya ibada. Kwa wana wa Mungu tunaanza kuona kama Yesu mwenyewe aliishi kwa namna hiyo. Aliweza kusali, aliweza kumfanyia Mungu wake ibada. Kwa hata sisi lazima tuwe na desturi ya kuheshimu ratiba na taratibu zetu ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuweza kujifunza neno la Mungu. Hebu angalia kwenye haya maombi. Leo ni siku ya 17. Lakini wako watu ambao hawajakanyaga, hawajawahi kukanyaga. Kuna mambo mengi ambayo yanawapita. Kuna mafundisho mengi ambayo ukweli sijui, lakini ndio imepita haya ambayo yanafundishwa hapa, ambayo kuna watu wanatoa ushuhuda kwamba kupitia somo fulani la viti vya enzi kuna kitu kimefanyika. Kupitia somo la roho za usingizi wa kichawi kuna kitu kimefanyika. Mimi napata shuhuda kutoka kwa watu kwamba kuna 1 2 3. Jana nikawa napewa ushuhuda na mama mmoja kwamba kuna jambo limefanyika. Kwa hiyo yani haya masomo ama zile taratibu tulizoziwekea, mtu asipofanya kuna vitu ambavyo anakuwa anavikosa. Kwenye maombi haya manake tayari ni utaratibu ambao uko ndani ya kanisa. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu ulioko hapa, manake unatakiwa tu uweze kufika, ujifunze, usikilize, uombe, then uendelee na maisha yako mengine ambayo uko nayo. Lakini nje ya hapo manake yako mambo ambayo yatakuwa nakupita na utakuwa unaona watu wengine wanapata matokeo, lakini wewe uko pale. Kwa nini? Hili neno la Mungu ambalo linakuwa limeletwa kwa majira na wakati kwa ajili ya huo muda ambao upo kama huu ambao tuko nao kwenye haya maombi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tuangalie Zaburi sura ya 122. 122 Zaburi.
Zaburi ya 122, 122 1 inasema hivi: nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Bwana apewe sifa sana. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Yaani Daudi moyo wake alifurahia alipoambiwa twende mahali ambapo kuna kusanyiko, sehemu ambapo watu wanakutana na kumfanyia Mungu ibada, mahali ambapo watu wanajifunza neno la Mungu. Kwa yeye moyo wake alifurahi aliposikia anaambiwa twende nyumbani mwa Bwana. Mahali hapa ni nyumbani mwa Bwana, mahali ambapo Mungu amepachagua ili kufanya kusanyiko lake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Twende nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo unaanza kuona mahali ambapo ni nyumbani mwa Bwana ni mahali ambapo mtu ukifika muda, ikiwa ni siku ya ibada, kwanza unakuwa unatamani tu kwamba muda ufike niende nikasali. Kwa nini unaenda nyumbani mwa Bwana? Unaenda kusema na Bwana wako, unaenda kusikia kile ambacho Mungu anataka. Bwana apewe sifa sana. Kwa hata jioni ya leo, maanake tunapozungumza kwa habari ya umuhimu wa kuhudhuria ibada zote, maanake ni Roho wa Mungu anatufundisha na ametaka hili jambo lije kwetu tuelewe kwamba kama unakosa kuna vitu ambavyo unavikosa, na kama unakosa manake wewe kuna hatari sana ya kuwa na wokovu ambao ni bandia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ni hatari ya kuwa na wokovu wa namna hiyo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaona Daudi kuwepo kanisani ilikuwa ni bora zaidi kuliko siku 1000. Yaani kwa Daudi kuwepo kanisani kwa siku moja ilikuwa ni siku bora zaidi kuliko siku 1000. Yaani mtu ile kupata nafasi ya kuwepo kanisani kwa muda wa siku moja analinganisha ni bora zaidi ya siku 1000. Bwana apewe sifa sana. Hebu angalia viwango hivyo. Na ndio maana namna ambavyo Daudi alivyotembea na Mungu na aliyomwahidi kwamba hata kwenye kiti chako hiki cha enzi lazima uzao wako utakaa, watalisi. Kwa nini? Ni mtu ambaye aliishi katika hali ya kumfurahisha Mungu, katika hali ya kumpendeza Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu tusome Zaburi ya 84 mstari wa kwanza mpaka wa pili. 84 inasema hivi, asema maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana wa majeshi, nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana, naam na kuzikondea. Hivi nasoma wapi? Sawa. Moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Bwana apewe sifa sana. Hebu angalia anavyosema, maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana wa majeshi. Yaani maskani zako, nyumba yako yapendeza kama nini. Kuwepo kwenye uwepo wako, kuwepo chini ya hekalu lako, kuwemo nyumbani mwako, yaani ni mahali ambapo mimi pananipendeza zaidi, pananipendeza zaidi. Ni mahali ambapo napata faraja, ni mahali ambapo ninasimama tena, hata kama nilikuwa nahisi kuanguka. Kwa nini ninasimama tena? Ni mahali ambapo mimi ninapata faraja, ni mahali ambapo mimi ninapata tena kusimama hata kama ninahisi kudondoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona upo umuhimu sana wa kuweza kukutana, wa kuweza kuhudhuria ibada na kuweza kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Haleluya. Mitume wa kwanza walikuwa na desturi ya kwenda kanisani. Tuangalie tena Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa kwanza hapo. Nataka nikuonyeshe kwamba hata waliotembea na Mungu, walionyanyua viwete, walioponya wafu, Watu waliokufa walikuwa na namna ya kutembea na Mungu, walikuwa wanajua umuhimu wa ibada. Sasa hata sisi tunapokwenda kwenye mwaka tunaokwenda kuanza, kabla tujaanza kuingia, lazima tufanye mabadiliko kwenye maisha yetu, tujue namna ya kuweza kutembea na Mungu, namna ya kuweza kuhudhuria kwenye ibada na kuweza kujifunza neno la Mungu. Maandiko yanasema Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza anasema, basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Bwana Yesu apewe sifa sana. Saa ya kusali saa 9 wao walikuwa wanakwenda, ni desturi. Saa 9 ni desturi, ni kawaida yao, wanaenda, wanakwenda kujifunza. Angalia, ni mitume hao, wanatembea na Mungu kwa viwango vikubwa, lakini bado walikuwa wanajua umuhimu wa kukusanyika, umuhimu wa kwenda kwenye hekalu, umuhimu wa kwenda nyumbani mwa Bwana, kwenda kujifunza zaidi na zaidi. Walikuwa wanaenda. Na sisi leo tujifunze kupitia mitume hawa ambao walikuwa na Yesu, ambao walikuwa na Yesu, ambao walikula naye, wakati mwingine walienda naye kuomba. Kwa hiyo walikuwa naye kwa muda wa miaka 3.5. Tujifunze kwao kwamba desturi yao walikuwa ni watu ambao wanakusanyika pamoja, wanaenda mahali ambapo pana nyumba ya ibada, mahali ambapo Mungu amepachagua, wanaenda pale, wanaungana na kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo tunaona watu wa kanisa la kwanza walidumu sana katika kujifunza neno kwa pamoja. Walidumu sana neno la Mungu kwa pamoja. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hii katika hali ya kudumu kujifunza neno la Mungu kwa pamoja lilileta mafanikio makubwa sana kwenye maisha yao. Bwana apewe sifa sana. Na hata sisi ni lazima tudumu kwenye mafundisho, kujifunza neno la Mungu. Tunapodumu itatupa mafanikio kwenye maisha ya kwetu, tofauti na yule mtu ambaye hadumu. Kadri unapofika nyumbani mwa Bwana, yako mambo ambayo utajifunza na ziko hatua utakazozifanya. Hatari iliyoko mbele yako inaondoka kwa sababu ya neno la Mungu, kwa sababu ya mafunuo ambayo Mungu atayaachilia kwenye ibada hiyo husika ambayo inakuwepo. Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Kwa hiyo mtu aliyeokoka ni lazima tuone tofauti kati ya aliyeokoka na asiyeokoka. Asiyeokoka ama mtu ambaye hajamkiri Yesu na kutaka kufanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, huyu mtu hana habari na ibada. Hana habari na ibada. Ndio tofauti hapo. Lakini mtu aliyeokoka anaelewa, ndani yake anakuwa kama ana alama kwamba anajua leo ni siku ya Jumanne, ninapaswa niwepo hekaluni mwa Bwana. Ataamka, atafanya shughuli zake mapema, anajua kabisa ikifika muda fulani ninatakiwa niwemo hekaluni mwa Bwana nikajifunze neno la Mungu, nikakutane na Bwana, niende nyumbani mwa Bwana. Kwa nini iko tofauti? Mtu ambaye hana wokovu, hajafanyika kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, hana hizo habari, anaamka na ratiba zake. Ikifika muda fulani nitaenda kucheza bao, nitacheza drafti, nitacheza karata, ikifika sehemu fulani nitaenda hivi, nitaenda hivi. Kwa hiyo hana Mungu, hana yani ratiba zake, kwenye ratiba zake Mungu hana sehemu hiyo. Kwa hiyo lazima tuwe tofauti. Tuliookoka tunatofautiana na watu wengine. Kwa nini? Sisi sasa hivi tumekusanyika hapa, ndio tofauti ya mtu mwingine ambaye hana Mungu na hana mahali ambapo anaabudu. Lakini kama anaabudu mashetani, naye ana muda wake. Kama anaabudu mambo yake, ana muda wake wa kufanya ibada. Lakini sisi huu ndio muda wetu wa kumfanyia Mungu ibada, kufanya kusanyiko. Wengine wanafanya makusanyiko usiku, ila sisi tunafanya mchana. Wakati mwingine Mungu kama ameruhusu usiku tunafanya, lakini yale yanayotendeka ni ya nuru, wala sio ya giza. Bwana apewe sifa sana. Wengine makusanyiko yao ni usiku wa manane. Usiku wa leo wamepanga tukutana sehemu fulani, wafanye makusanyiko yao hao ya kishirikina, ambayo mbele za Mungu ni mambo ambayo yasiyopendeza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa nini inatupasa kuhudhuria ibada zote? Kwa nini inatupasa kuhudhuria ibada zote?
Eti kwa nini mtu anapaswa kuhudhuria ibada zote? Na wauliza.
Inatupasa kuhudhuria ibada zote kujifunza.
Asema imetupasa kuhudhuria ibada zote ili kuweza kujifunza nini? Neno la Bwana. Kwa nini Mungu anasema sasa kama neno sitajifunza tu hata nyumbani, sinakaa tu pale nachukua Biblia najifunza. Ni kweli nyumbani tunapokuwa mazingira nyumbani lazima tuwe na muda pia kusoma neno. Lakini nikakwambia kwamba tunakuja kwenye kusanyiko kwa sababu iko tofauti unapokuja kwenye kusanyiko na unapokuwa kama wewe. Mwanafunzi anapojisomea kitabu ama kitu fulani bila kuwepo na maelekezo aidha ya mwalimu, inawezekana kuna vitu fulani akavimisi ama asielewe vizuri. Lakini unapofika kwenye kusanyiko, anakuwepo aliyepakwa mafuta kwenye hiyo nafasi, aidha ni mchungaji, anakufundisha kwa sababu yeye amepakwa mafuta kwenye eneo hilo. Kuna viwango fulani ambavyo atavifikia, pengine wewe usivifikie. Lakini pia kuna ufunuo ambao Mungu anaweza akampa kwenye hilo kusanyiko. Sasa kama haupo, manake utakosa. Kuna namna ambavyo Mungu atasema na yeye, inawezekana kwako wewe. Sasa kama haupo, manake hilo jambo litakupita. Kuna mahali ambapo Mungu atataka ufanye matengenezo. Pengine kupitia hilo kusanyiko atazungumza na mtumishi wa Mungu kwa lengo la kufanya matengenezo, kwa lengo la hatari iliyoko mbele yako isiwepo mbele yako. Kwa hiyo tunakuja ili kujifunza neno la Mungu, lakini pia kile ambacho Mungu anataka kusema na sisi aweze kuzungumza na sisi. Kwa nini? Kwa sababu tuko ndani ya kusanyiko. Na Biblia inasema kwamba wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu, na mimi nifanyaje? Nakuwa katikati yao. Kwa hiyo unaanza kuona kusanyiko lina umuhimu, lina umuhimu wake. Haleluya. Sababu nyingine, kwa sababu sisi ni roho, hivyo inatupasa kulishwa neno la Mungu mara kwa mara. Kwa hiyo kama hiyo aliyoisema naijazia kwamba sisi ni roho. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunakuja kupata chakula cha rohoni, chakula cha rohoni. Lakini pia tunakuwa kwenye uwepo ambao Mungu ameuchagua kwamba eneo hili ni mahali ambapo mimi nashuka na kuzungumza na watu wangu. Kwa kupitia neno husika ama ibada husika, Mungu anaweza akashuka mahali hapo. Umeweza kuona kwenye maombi ambayo tunayafanya hapa alfajiri. Kuna siku moja hapa tumeanza hiyo saa 11, lakini umeshangaa tumeenda kumaliza mpaka saa 3. Maana yake ikawa ni tofauti na vile ambavyo tunamalizaga saa 1. Unashangaa tunakwenda kumaliza saa 3. Kwa nini? Hiyo siku Mungu alishuka akatembelea watu wake, ikawa ni tofauti. Saa 3 tofauti na siku zingine. Kwa nini? Maana Mungu alishuka hapa akatembelea watu wake, watu wakamuona kwa namna ambavyo Mungu alitaka azungumze na hao watu wake. Bwana Yesu apewe sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, upo umuhimu wa kuhudhuria ibada zote kuweza kujifunza neno la Mungu. Bwana apewe sana. Wengine siku hizo wamesema mimi kanisani siendi, mimi bwana nitakaa kwenye TV yangu, nitamwangalia mtumishi fulani, namaliza ibada yangu hapo nakuwa nimeimaliza. Unamisi vitu. Unamisi vitu. Ni kweli unaweza ukafanya hivyo, ni sawa kufanya hivyo. Lakini lazima uwe na sehemu ambapo unafanya kusanyiko, unamuona mhubiri hivi, anaweza akasema na wewe, unawaona washirika wenzako, unaweza ukashare jambo lolote ambalo likitokea ndani ya ibada. Kwa sababu kwenye TV iko hivi. Kwenye TV walioko kwenye ile kusanyiko, huyu mtumishi anaweza akasema, Mungu akaweka neno akasema na huyo mtu ana kwa ana, na yule mtu akaconfirm kile ambacho kinazungumzwa pale, na yule mtu akaitwa akafunguliwa pale, neno lile likawa pale. Sasa wewe unapokuwa mbali, manake kuna namna fulani ambayo kunakuwa kuna ugumu fulani, lakini ijapokuwa inaweza ikatokea hivyo, tofauti na mtu anapokuwepo. Hivi unajua unapokuwa hapa, kuna wakati inaweza mtu ukamtazama tu hivi, katika kumtazama hivi, kwa sababu mnaonana papo kwa papo, Mungu anakupa message ya yule mtu unayemuona hivi papo, umuona anakuambia huyu mtu kuna 1 2 3. Kwa kumuona Yaani unashangaa papo, na ukishangaa ukienda kama uko hapa, ukirudi ukimtazama Mungu anazidi kusemesha. Unaenda anakusemesha, maana hilo jambo liko serious kwamba huyu mtu ana jambo fulani. Bwana pesa sana. Na ndio maana unaweza ukasema fulani kuna 1 2 3, aidha naomba unione, manake najua kila kitu. Kwa nini ile message imekuja na uhakika kuna namna ambavyo Mungu amekuwa amesema aidha na mimi ama aidha na mtumishi. Kwa hiyo anakuwa anaelewa na anakuambia kabisa, ukija kwangu usinijanganye, wewe nyooka tu, kwa sababu ninaelewa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna wakati mtu kwa kukuona hivi kwenye ibada hiyo akaangalia, anaambiwa, anafunuliwa jambo fulani kwamba kuna kitu kinachoendelea juu ya huyu mtu. Bwana pesa sana. Kuna kitu kinachoendelea juu ya huyu mtu. Lakini pia kuna wakati Mungu anatoa message, ujumbe, anampa mtumishi wa Mungu juu ya kusanyiko la mahali fulani, juu ya watu hao waliopo hapo kwenye hiyo ibada, kwamba ule ujumbe unakuwa umemgusa, labda unakuwa umeandaliwa labda kwa mtu mmoja ama watu kadhaa kwenye hiyo ibada, kwa sababu sio kila ibada utakayokuja inawezekana pengine kuna namna ambavyo Mungu atazungumza na wewe. Kuna ibada ambazo unakuta ibada hii Mungu amewaandaa watu fulani, unakuta ana pito fulani fulani, ana namna fulani fulani. Kwenye hiyo ibada Mungu anakuwa amesema kwenye hiyo ibada, mwanangu, mimi nakwenda kugusa tatizo lako. Kwa hiyo message inatolewa kwa sababu ya washirika walioko hapa Kivuko. Message wakati mwingine inaweza ikatolewa kwa upana zaidi kwa ajili ya mtu hapa na namna ya aliyoko mbali. Kwa hiyo inawezekana kabisa Mungu ametoa jambo la kwako katikati ya hiyo ibada, lakini adui akakuzuia kule. Sasa hivi ni saa 8, ngoja nilale kidogo. Saa 9 nitaamka. Unakuja kuamka saa 12, inaelekea saa 1. Lile jambo limekupita. Kwa hiyo adui alitengeneza kizuizi cha wewe kutokwenda na kufanikiwa kwenye ile ambalo Mungu alikuitia. Bwana pesa sana. Na kuna wakati mwingine watu wameacha kusali kwa sababu bila experience, na unaenda unapata uzoefu wa vitu vingi kwa kadri ambavyo unatembea na Mungu, ama kwa kadri ambavyo unazidi kudumu kwenye wokovu. Kila mmoja unajua yuko kanisani kwa sababu. Kuna mwingine aliingia kanisani, mwingine yuko kanisani kwa sababu anaumwa, kwa sababu amezunguka kote, madaktari wanasema hivi, waganga wanasema hivi, kwa hiyo imeshindikana, inabidi tu awepo kanisani. Kwa hiyo yeye yupo kanisani ili apone. Akipona Yesu hana mpango naye, wala hana habari ya kuendelea na huo wokovu. Anawaambia wokovu wenu huo hapo, mimi nimeshapokea uzima, narudi uraiani kula bata tena. Kwa hiyo huyo anaingia kwa namna hiyo. Na Mungu anga anaangalia dhamira ya moyo wa mtu. Hivi huko kanisani unaniabudu mimi Mungu? Unaniabudu kweli ama umekuja nikutendee yale ambayo unataka nikutendee, alafu zeni uondoke? Bwana pesa sana. Mwingine yuko tu kanisani ili niolewe. Kwa hiyo yeye mkipiga sifuni fanye nini, imba imba sana, yeye akiwemo kwenye ile ibada anaangalia hivi leo kanisani kuna kijana wote ameokoka huko. Kwa hiyo yuko vile anahitaji fulani la mwilini, lakini hamtaki Mungu. Biblia inasema kwamba tukimtaka yeye, yeye aliye na vyote atatupatia, kwa sababu anajua uhitaji wetu. Anajua kabisa kila kitu unachokihitaji. Mtangulize yeye na hayo mengine utazidishiwa. Sasa kwa sababu dhamira ya Mungu anaijua, unasikia tu mtu anasema, "Ah, ni hapa bwana, hamna upako. Mtumishi yule hakuna lolote. Yaani nimeomba vya kuomba muda mrefu, natoa, lakini sijapokea yale ninayoyahitaji." Wakati unajiuliza hilo swali, hujapokea unayoyahitaji. Peleleza moyo wako na peleleza maisha yako. Maisha yako kweli mbele za Mungu yana kibali? Bwana Yesu sana. Yana kibali. Usifikie tu mahali unaanza kusema ni huyu Mungu, labda kuna watu ambao wako special wanaowasikia, ila mimi anisikii. Eneo hili hakuna hiki.
Kwanza kabla hujampointi Mungu ama mtumishi wake, wewe maisha yako umeyachunguza vizuri? Umeyachunguza vizuri? Umeyachunguza vizuri? Yachunguze mienendo yako, maisha yako. Je, ni maisha ambayo Mungu yanampendeza? Haleluya. Kwa sababu kuna wakati mwingine hatupati matokeo kwa sababu ya vitu tulivyo navyo. Na kuna wakati tunaishi kwa kujificha. Kwa nini? Kuna matendo tunayoyafanya hatujaonekana, tunayaficha, lakini tumo kanisani. Na kuna ugumu ambao unakuta unapata. Kuna wakati mwingine unaweza kushangaa, huyu mbona mapepo haviishaji? Kwa nini haviishi? Kumbe kuna wakati anatoka, Mungu amemfungua, lakini anaenda kujichanganya. Anatoka hapa yuko kanisani, lakini kuna message imeshaambiwa tukutane saa 2 usiku sehemu fulani. Kama kawaida baby, ndio baby. Utaenda kweli? Hakuna mahali. Sasa lazima pia tunapoamua kufanya ibada, tunapoamua kumtafuta Mungu, basi tuamue kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuamue kweli kweli. Ukiwa upati matokeo, sema kabisa kabisa, mimi sipati matokeo kwa sababu ya maisha yangu bado hajatulia, najichanganya. Bwana pesa sana. Najichanganya. Haleluya. Wewe sema hivyo tu. Haleluya. Sema hivyo kwamba mimi Bwana najichanganya tu kwa kweli. Najichanganya, ila ningekuwa nimeshafikia sehemu. Sema maisha yangu bado. Sasa lazima tumfanyie Mungu ibada. Na Mungu anapotutendea tukiri kwamba Mungu amenitendea. Unajua unapopewa kitu, nikikupa kitu alafu haukiri kama nimekupa, unasema aliyenipa ni fulani, wakati mimi ndio nimekupa. Nina hiari ya kuja kuambia naomba nilichokupa ama kukichukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu anatufanyia vitu kwenye maisha yetu, lakini hatukiri kwamba Mungu ametenda kwenye maisha yetu, kwamba Mungu amenitendea hili jambo kabisa. Kuna watu Mungu anawatendea, lakini wanasema hajafanya Mungu, hii ni akili yangu ama ni njia mbadala niliyoitumia, ndiyo maana leo nimepata matokeo haya niliyoyapata. Mimi nakwambia hivi, kama kuna mahali ambapo Mungu amekufanyia jambo na haukiri, lile jambo lina asilimia ndogo sana ya kustawi na kuendelea. Lile jambo litakomea njiani, lile jambo halitoendelea. Kwa nini? Haujamkiri yeye aliyekutendea, ila umejisifia kwa akili zako, ama umejisifia ni wale watu waliokusaidia, ama ni ile njia mbadala uliyoitumia. Kwa lile jambo lina asilimia chache ya kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile jambo halitokwenda, halitokuwa na uhai. Lile jambo litakomea mahali. Mungu anapotutendea, sema tu kwamba Bwana amenitendea, Mungu amenitendea. Kupitia maombi haya Mungu amefanya, kupitia mtumishi wa Mungu, Mungu anapomtumia, Mungu ametenda. Yaani wewe tamka, mrudishie sifa yeye. Kwa nini? Ndiye aliyetenda. Unaporudisha sifa na utukufu, maanake unafungua malango zaidi ya Mungu kuweza kutendea. Mungu pia anataka tuwe na moyo wa shukrani kuonyesha yale ambayo ameyatenda. Yaani tumekubali kwamba ametenda. Bwana pesa sana. Lazima useme, mimi toka nimeanza kusali Bwana naona tofauti kwenye maisha yangu. Sikuwa hivi nilivyo. Leo naona tofauti kabisa. Naona Mungu amenitendea haya, nilikuwa siwezi hiki, lakini leo naweza. Nilikuwa siwezi kuomba, nilikuwa siwezi kufanya hiki, lakini leo ninaweza. Hakika nimemwona Mungu amenitendea kwenye maisha yangu. Unakiri ushindi. Bwana pesa sana. Unakiri. Lakini unafika mahali ya yaani wewe bwana eti unasali. Mbona unasali hatuoni hata mabadiliko? Na sisi ambao hatusali mbona tunazidi kupendeza tu? Unasema hii mama kweli.
Bwana pesa sana. Unaona shetani anavyotumia watu. Yaani anakuja mtu anaanza kukwambia, bwana unasali siku zote. Mbona hatuoni hata mabadiliko? Mbona sisi ambaye ndio kwanza pengine tunadanga tunafanyaje? Mbona tunazidi kuchana tu? Sasa kashakwambia anadanga. Bwana pesa sana. Maana tafasiri naye anakuhubiri. Hivi hujajua kwamba hata shetani naye ana wahubiri wake. Hana wahubiri wake. Anakuta amekaza kabisa bana misuli, wewe changamka shoga. Changamka, jiongeze, akili ni nywele. Kila mtu anaze mwenye kipilipili na wewe nywele zako jiongeze. Utapauka mwaka huu usipojiongeza. Utapauka kweli, jiongeze. Angalia zako tunavyosheni, jiongeze mtoto wa kike wewe. Jiongeze. Mhubiri huyo wa kuzimu huyo anashusha factor hapo. Anakwambia hebu niangalie kwanza, unasikia ananukiaje? Hii perfume ni ya shilingi kadhaa, hii laki mama. Upo hapo. Akwambia upo nyonyo, anakuambia niko titi. Ndio misemo iliyoko siku hizi. Kwa hiyo anakuambia mambo ambayo yatasababisha yakuvunje tu wewe, yakuondoe. Bwana pesa sana. Anakuwa kabisa kwambia hivi wewe duniani uteseke na mbinguni. Sasa si bora uamue kula bata huku duniani, hata mbingu unaikosa. Ni sawa. Bora ule huku unayaona, ya kule Bwana anajua yeye. Kwa hiyo wana maneno ambayo yatakuvunjisha ama kukutoa kwenye uwepo wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Yako maneno yanakuondoa kabisa, ukiangalia unasema ila kweli. Unaanza kukubali kidogo kidogo, ila kweli. Kwa hiyo eleweka. Kieleweka tunaenda. Tena leo kieleweka ninatolewa out. Kama vipi leo unge msafara. Unaona unaanza kusegezwa kwenye mazingira. Bwana pesa sana. Hebu tumkiri Mungu wetu kwenye mazingira yote. Kiri uwezo wake. Haijalishi uko vipi, unaonekana vipi. Sema hata tu kuishi kwangu ni muujiza tosha. Ni muujiza tosha. Niko hapa unaniona katika hali ya mwilini, lakini mimi natembea rohoni kwa sababu mimi ni mtu wa rohoni na mimi ni roho. Kwa hiyo ninaielewa kesho yangu zaidi ya wewe vile ambavyo unaniona. Bwana pesa sana. Zaidi ya vile ambavyo wewe unaniona. Bwana pesa sana. Tena maandiko yamesema utajiri na heshima wa kudumu unatoka kwa Bwana. Kwa hiyo yako mambo mengine ambayo yanaonekana ni heshima chini ya dunia hapa ni mambo ya kupita ambayo ina aibu. Ndio maana mtu anaweza akawa na mali lakini akawa na matendo ya ovyo. Kwa nini? Mali alizonazo na maisha anayoyaishi ni maisha ambayo ni aibu kwenye jamii anayoishi nayo inayomzunguka, pesa alizonazo. Lakini sisi tunapofanikiwa katika Bwana, manake tunakuwa tuna heshima, manake tunakuwa tuna uwezo wa kumpendeza Mungu na kumfurahisha Mungu kwa zile baraka ambazo tunazipata katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini jambo jingine, inatupasa kuhudhuria ibada zote, kwa kuwa baada ya kuokoka umefanyika mwanafunzi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo inatupasa kuhudhuria ibada zote kwa sababu baada ya kuokoka kwetu sisi tumefanyika kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Sasa aliye mwanafunzi kawaida yake utaratibu ni lazima ahudhurie darasani. Sisi ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Mahali ambapo Mungu amepachagua ni hapa, tukutane na tumfanyie Mungu ibada. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukutane na tumfanyie Mungu nini? Ibada. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Tumfanyie nini? Ibada Mungu wetu. Kwa hiyo wewe uliye mwanafunzi wa Yesu Kristo, ni lazima uwe unahudhuria kwenye ibada zote. Ukikosa, kuna jambo ambalo kweli hata mbingu Mungu mwenyewe akiangalia anasema huyu mwanangu kweli amekosa. Na ndio maana shetani anaelewa kwamba sisi inatupasa tukusanyike. Inatupasa tukusanyike pamoja, tumfanyie Mungu wetu ibada. Anachokifanya adui ni kuzuia mtu asiende kwenye kusanyiko. Muda ukifika, sababu zinakuwa nyingi. Mwili sijisikii, mara wageni. Kuna wageni wengine ambao sio rasmi. Wageni wakati unataka kwenda kwenye nyumba ya ibada ndio wanakuja. Majirani hao. Nimekukumbuka mama nani, kila siku anakuona unamwaga ukoko wa maharage hapo, anakuona. Eti siku ya ibada ndio amekukumbuka. Tupige story shosti. Kwa kweli tuzipige tu. Lete na kamkeka kako. Anakaa hapo. Shosti huyo. Bwana Yesu apewe sana. Wewe siku zote unaiona ikifika siku ya ibada ndo unakuja kunisalimia tupige story. Nikupe na ubuyu wa mtaani. Lakini pia falme za giza zilizoko kwenye eneo husika zinahakikisha zinawazuia watu kufanya mahudhurio kwenye nyumba ya ibada. Maandiko yako waziwazi yananena. Falme za kuzimu zinapokuwa kwenye anga fulani huwa zinahakikisha ibada ya eneo lile, aidha makanisa yafungwe kabisa, ama aidha yawe tu kama vile labda ni magodauni fulani ya watu wanakutana mule kama chama tu fulani kuangaliana mavazi, na baada hapo, aha, mume wako amekununulia mtoko huu, sawa, na mimi naenda kumbana wiki ijayo utaniona. Na mimi nakuja nimepiga cha mchuchumio tena wa juu, natembea hivi. Kwa hiyo ni watu kuangaliana, huyu amevaa nini, amevaa nini, amekuaje, nani perfume gani, mashindano tu ya mwili. Kanisa linageuka hivyo. Lakini kwenye mambo ya ibada hakuna userious. Nageuka hivyo tu. Na watu kukomoana. Siku kanisa linakuja kunitembelea kwangu, nitawapiga misosi mpaka waende wananitangaza. Kwa watu wanabaki kusimuliana tu. Ulipokwenda kwa fulani vipi? Ah, fulani bana noma, hatari sana. Hatari sana ile jamani, tulipiga lile mamisosi mpaka Washirika wa eneo fulani au watu wa eneo fulani zinamwagwa roho kabisa za mapoza kwa habari ya ibada. Mtu anakuwa anasikia uzito, hawezi kwenda kwenye ibada. Lakini ana matatizo kibao, ameshamkalia. Anasema huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu, wamemkalia. Kwa hiyo eneo hili tuliopo, elewa kabisa kwamba kuna umuhimu wa kufanya kusanyiko. Na kama unaona kuna uzito kwenye hilo eneo, maanake kuna namna ambavyo umekaliwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kiongea hapo kama watu una nani hivi. Sema kuna namna ambavyo nimekaliwa. Si unakubali tu kama umekaliwa. Yaani kuna unajua kwenye kukiri ndio unajua ukiwa na tatizo kwanza lazima ukiri kwamba mimi ni mgonjwa. Kama ni mgonjwa ianze kuchukua hatua za kutafuta nini? Ufumbuzi wa tatizo nilionalo. Sasa unajiona mgonjwa unasema lakini wewe mbona, mpaka watu wengine wanasema lakini wewe kama mgonjwa, ah mimi sio mgonjwa, mimi mgonjwa. Wewe kifo kitakuumbua. Bwana pesa sana. Waswahili wakasema mficha uchi afanyaje? Sasa sijui mwanaume ni vipi? Mwanamke ni azai mwanaume. Ukiumwa tu lazima unakuta kadada kama huyu mnani Marini hapo. Kwa nakwambia mchungaji, uchungaji kanisani, vua, weka suruali chini hapo nikuchome sindano. Mtoto wako anakuchoma kama mzee Simoni hapo, unachomwa na binti yako, ndio katoto kako anakuambia mzee, yani uzee ni nyumbani, hapa vua. Na vina maneno uko na chati chati. Mzee unanichelewesha mimi hapa. Na simu hapa nataka nimjibu bebi wangu, nimtumie picha. Nimepiga photo shooting. Wewe unamwambia kwani hakuna mtu mwenye umri kama wa mimi anichome? Anambia wewe mzee hivi unaumwa ama umwe? Wewe mgonjwa unaanza kupanga masharti. Vua hapo nikudunge sindano.
Ukinichosha mimi nakuacha. Elewa vizuri. Kwa hiyo unaanza kuona iko hivyo. Kwa lazima tuelewe kwamba hata wokovu ulionao, unapotangaza tu kuokoka, umeokoka, ni vita. Umeingia kwenye vita. Falme za giza hazifurahii mtu anapookoka. Kwa hiyo zinaanza kumnyemelea na kumfuatilia, kuhakikisha zinamrudisha nyuma. Unapoona wewe ibada hufurahii, watu wanaabudu, wewe kwanza ndo hakuna, unazogoa, unafanya nini? Una hatari sana, umekamatwa. Na kutoka kwenye hiyo hali inahitajika tu neema. Bwana pesa sana. Kwa lazima tujichunguze, tujipeleleze. Hivi mimi mwenendo wangu, haya maisha yangu, mbona kuna uzito kwenye jambo fulani? Wachawi wanaroga nafsi za watu. Shetani anaingia, anazuia nafsi ya mtu isimfanyie Mungu wake ibada. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ila kwenye mambo mengine inakuruhusu. Bwana apewe sifa sana. Inakuruhusu kabisa. Ndio maana angalia kwenye mkutano, ulikuwepo mkutano wa Rose, mwimbaji alikuwa Rose Muhando hapo. Yaani mtu anatoka kwake anaenda anasubiria kipengele cha Rose kuimba. Akimaliza ile neno anasema neno mimi halinihusu. Anaondoka. Mahali ambapo pana neno ndilo ambalo neno ndio uzima, ndio Mungu mwenyewe anasema hili halinihusu, anaondoka. Bwana Yesu apewe sifa sana. Anaondoka. Na hata leo makanisa wewe chunguza. Mahali penye mamizaa mizaa mengi. Sema kanisa sasa hivi imeshabadilishwa. Kuna vitu vingi vya ovyo ovyo, watu hawakemewi, yani ndio mahali ambapo washirika wako hivi. Wanakaa pale. Pale ukipita na mke wa mtu hakuna anayekwambia. Mchungaji anakuambia tu, lakini mtumishi huo naangalia angalia bwana. Mwenyewe bwana sija akakuona. Kwa hiyo unaendaenda kwa hekima.